Mara nyingi hasa vijana wamekuwa wakijiuliza kwamba je, kuna uwezekano wa kutimiza ndoto zao? Na swali hili limekuwa likisumbua watu wengi sana. Yamkini na wewe umekuwa mojawapo ya vijana ambao wamekuwa wakijiuliza swali hili na kukosa majibu. Leo tunakwenda kujifunza vitu vitatu ambavyo vitakusaidia kutimiza ndoto zako, kufikia kile ambacho unataka kukifikia. Kuna mambo matatu ambayo tutajifunza kwa wakati ambao Mungu ametupa. Jambo la kwanza ni kuona picha yako halisi. Watu wengi hawafikii ndoto zao kwa sababu hawako kwenye ndoto zao. Wako kwenye ndoto za wengine. Wapo kwenye ndoto za wazazi wao walipanga wawe watu gani, marafiki zao, ndugu zao na kadhalika. Lakini ni muhimu kujua kuna picha yako halisi ya wewe, kuna uhalisia wako ambao uko kwa ajili yako, ambao huo ndio umekufanya uwe wewe, uwe hivyo ulivyo. Ndoto yako sio kile mtu anachokiona juu yako. Msingi ni Mungu anachokiona juu yako ambacho ndicho unatakiwa kukiona. Tunapozungumza kuona picha yako halisi, tunamaanisha kuwa na maono chanya, kuwa na malengo, kuwa na mikakati. Ukiwa na maono, maono ni sanaa ya kuona kile ambacho wengine wakiona. Kuna jambo ambalo ukiona litakusaidia kulipambania na kulifikia. Lakini chochote unachokiona, kama hujalenga chochote kwenye hicho unachokiona, hakuna faida ya hicho unachokiona. Lakini pia vile vile hata kama una malengo, kama hujaweka namna ya kukifikia hicho kitu, hauwezi kukifikia. Kwa hiyo kwenye kuona picha yako halisi, jambo la kwanza uwe mtu wa maono. Ndoto inaweza kufikiwa kama utaona kitu ndani ya ndoto. Lakini pia weka shabaha au malengo na weka mkakati wa kufikia ndoto zako. Unaweza kufikia, lakini endapo utajiona kwamba unaweza kufika. Kila kitu kwenye maisha yetu ni maamuzi. Kama ukiona huwezi, hautaona kama unaweza. Ukiona kwamba unaweza kufikia ndoto zako, utaweza kuzifikia. Ukiona picha yako halisi ile ambayo Mungu alikuumba uwe nayo kwamba enendeni mkatawale, mkatiishe, mkaijaze nchi, kuijaza nchi kwa maana ya kwamba kuwa na matunda mazuri, hivyo vitu vinawezekana. Kwa jambo la kwanza, kuona picha yako halisi. Jambo la pili ni kuifuata picha yako halisi. Watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Kwa kweli ni jambo moja la ajabu sana. Lakini ni muhimu kujua kama kijana unatakiwa kuhakikisha unaishi mahali ambako umekusudiwa kuishi. Fuata ndoto yako, chukua hatua. Hakuna mtu ambaye atachukua hatua kwa ajili ya maisha yako. Na hakuna ndoto inayotimia kwa sababu mtu ameota ndoto au umeona maono au umeweka malengo au mikakati. Mikakati iliyowekwa kwenye maandishi au maono ambayo yapo kwenye maandishi na hayajachukuliwa hatua hayana hata faida ya kuandikwa. Hivyo vitu vinavyoandikwa kama havijachukuliwa hatua havina faida. Siku zote matendo yanaongea kuliko maneno. Usiongee kwamba una ndoto, usiongee kwamba una maono. Onesha kwa vitendo kwamba una ndoto na una maono. Watu wenye maono ni watu ambao wanaanza kuifuata picha yao halisi. Mtu ambaye anachukua hatua za kufuata kile ambacho amekiona. Kama ukiona kitu na usipokifuatia, huwezi kukifikia kile kitu. Kama ukiona kilele cha mlima na usipopanda mlima, hauwezi kufika mlima hata kama umeuona ni mlima. Ukitaka kufikia uhalisia wako, chukua hatua. Kuwa mtu wa vitendo. Jifunze kuchukua hatua hata kama unaona kuna ugumu. Ugumu haupo ndani ya kitu, ugumu upo ndani ya mtu anayeona huo ugumu. Kwa hiyo wewe ndio ugumu wenyewe. Ukibadilisha mtazamo wako na ukachukua hatua, ondoa hofu, chukua hatua, fanya vitu. Uhakika kwamba unaweza kufanya, chukua hatua ya kufanya, amua kuinuka, yapambanie maisha yako, pambania ndoto zako. Hakuna mtu ambaye atapambania ndoto zako katika viwango ambavyo ungeweza kupambania. Hakuna mtu anaweza kupambania maono yako katika viwango ambavyo ungeweza kupambania wewe. Wewe peke yake, ndio maana umepewa hayo maono, ndio maana una hizo ndoto, una hayo malengo. Wewe peke yako unaweza kufanya. Chukua hatua, amka. Achana na hofu isiyojulikana. Unaogopa kuchukua hatua, lakini ukichukua muda jiulize, unaogopa nini hasa?
Nini kinachokutisha usichukue hatua? Unaweza ukashangaa kumbe unaogopa kitu ambacho hakipo. Wengine ambao walikuwa wanaogopa walipoondoa hofu wakaamua kuchukua hatua walipata matokeo. Hata wewe ukiondoa hofu unaweza kupata matokeo. Jambo letu la tatu na la mwisho ni kufanya tathmini juu ya hatua ambazo unazichukua kwa ajili ya ndoto zako. Maisha yasiyotafakarika hayana maana ya kuyaishi. Jifunze kutathmini hizo hatua ambazo umechukua. Hapo ulipo umefika hatua gani? Yamkini ulipanga mpaka muda fulani, umefikia sehemu fulani. Hivi vitu visipofanyiwa tathmini havitafika popote. Pima hatua zako. Kuna wakati unaweza ukaona umefanya kitu, lakini ukifanya tathmini utagundua kwamba bado hujafanya kitu. Kufanya tathmini kuna kusaidia kujipongeza hata katika yale madogo ambayo umeyafanya na kuona namna ya kuchukua bidii ya kufanya zaidi. Pia kufanya tathmini kuna kusaidia kufanya maboresho. Wakati mwingine njia unayoitumia haiendani na ndoto unayotaka kuifikia. Kwa hiyo kufanya tathmini kutakusaidia kutafuta chaguo bora zaidi ili kufika kwenye malengo yako. Ukweli ni kwamba umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu na unaweza kufika katika hizo sehemu zote. Na peke yako unaweza kufanya hayo na hakuna ambaye anaweza kukuzuia. Wewe peke yako ndio unaweza kujizuia. Amua kuchukua hatua kwa ajili ya maisha yako. Tumejifunza mambo matatu ya msingi. Ona picha yako halisi. Jambo la pili, ifuate picha yako. Na jambo la tatu, fanyia tathmini hizo hatua ambazo unazifanya kufuatia picha yako. Nadhani kuna kitu umejifunza. Usikose nafasi zinazofuata. Asante.